La kawaida, wengi wametamani kuona siku hii ya leo. Wewe na mimi tumekarimiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Basi ningeomba kanisa tusimame, tuanze kusifu Mungu wa mwanzilishi kwa tenzi za rohoni. Tumshangilie kwa nguvu zetu zote, kijua uzima ametupa na kutuajalia kuiona siku hii ya leo. Amen.
Amen.
Naomba tuende kwa spidi nzuri ya kumpendeza Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Tuanze na tenzi za rohoni, jina lake Yesu tamu. Tukilisikia hutupoza tena hamu tuondolea. Amen.
Amen.
Jina lake Yesu tamu, tukilisikia hutupoza tena hamu
Hutuondolea.
O jina lake Yesu tamu,
Tukilisikia
hutupoza tena hamu
hutuondolea.
Kweli hutuondolea,
Hutuondolea.
Kweli Baba hutuondolea,
Hutuondolea.
Kweli Baba hutuondolea,
Hutuondolea.
Roho
iliyoumia wanaohuzunika,
chakula
ndani pia raha tukichoka.
Roho
iliyoumia wanaohuzunika,
chakula
ndani pia raha tukichoka.
Raha
tukichoka, raha tukichoka.
Kweli raha
tukichoka, raha tukichoka.
Kweli raha
tukichoka, raha tukichoka.
Kweli raha
tukichoka, raha tukichoka.
O jina
hili ni msingi na ngome mwamba,
kwa hili
napata wingi, kwangu ni akiba.
O jina
hili ni msingi na ngome mwamba,
kwa hili
napata wingi, kwangu ni akiba.
Kweli kwangu ni
akiba, kwangu ni akiba.
O kweli kwangu
ni akiba, kwangu ni akiba.
O kweli kwangu
ni akiba, kwangu ni akiba.
O kweli kwangu
ni akiba, kwangu ni akiba.
O kweli
kwangu ni akiba, kwangu ni akiba.
O Yesu
mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho njia haki, uzima kifoni.
o O Yesu
mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho njia haki, uzima kifoni.
Kweli uzima
kifoni, uzima kifoni.
O kweli uzima
kifoni,
Uko kwako sitaacha kweli kukusifu sana, kweli kukusifu sana, kweli kukusifu sana, oh kweli kukusifu sana, kweli kweli kukusifu sana, oh kweli kukusifu sana, oh kweli kukusifu sana. Roho iliyoumia, chakula chalipia, roho iliyoumia, chakula chalipia, kweli raha tukichoka, kweli raha tukichoka, kweli raha tukichoka, oh kweli raha tukichoka, oh kweli raha tukichoka, oh mwanzo, oh uzima kifoni, kweli uzima kifoni, Bwana wangu uzima kifoni, Yesu wangu uzima kifoni, oh Yesu uzima kifoni, oh Yesu uzima kifoni, oh moyo wangu hauwezi, oh ila sifa zangu hizi, oh moyo wangu hauwezi, ila sifa zangu hizi, Bwana wangu zikubali, oh sifa zangu Bwana zikubali, Yesu Bwana zikubali, oh Yesu Bwana, Yesu Bwana zikubali, oh Yesu Bwana zikubali, oh Yesu Bwana zikubali, Yesu Bwana zikubali. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Oa okoa, oh Yesu aokoa, Yesu aokoa, Mwanzilishi. Makofi, shangwe na vigelegele huko. Oh, ainua. Oh, ainua. Oh, abariki. Yesu. Oh, abariki. Oh, atakasa. Yesu atakasa. Oh, afungua. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Makofi kwa kanisa, makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Yesu, haleluya. Tuinue Mungu wa mwanzilishi makofi na tumshukuru kwa kazi njema ambayo ametufanyia usiku wa leo. Asante Yesu mwana wa Mungu kwa upendo wako Baba. Mungu wa mwanzilishi, asante kwa upendo wako Baba. Mungu uliye hai kwa upendo wako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi. Nakushukuru Baba kwa upendo wako. Mungu uliye hai ndani ya mtumishi wako. Pewe sifa uinuliwe Mungu kwa neema yako Baba. Nashukuru Mungu wa mwanzilishi, maana ni neema yako Baba umetujalia Baba. Utukuzwe wewe ufae Mungu wa mwanzilishi. Twashukuru Mungu kwa upendo wako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ulinzi wako Baba. Iona mema Mungu Baba tuiona siku ya leo. Litukuzwe jina lako lipitalo majina yote, jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka Baba. Mungu wa mwanzilishi, asante Baba kwa upendo wako. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa neema yako Baba. Asante Mfalme Baba kwa ulinzi wako. Mungu. Umetulinda mwaka mzima Baba, umetujalia kuiona siku tena mwaka mpya huu Baba. Uinuliwe Mfalme wa wote, Mungu wa mwanzilishi Baba. Asante Baba kwa pendo lako Baba. Asante Mungu kwa neema yako Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi kwa ulinzi wako. Utukuzwe Mungu uishi milele. Asante Mungu kwa neema na upendo wako Baba. Nakushukuru wewe mwaminifu wa yote Baba. Oh, asante Baba. Mungu wa mwanzilishi awabariki sana wapendwa.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kumshukuru Mungu tena. Hii ni Jumatano ya mwanzo wa mwaka. Mungu ametujalia, tumeiona. Wengi walitamani kufika siku ya leo hii, lakini hakuweza kuiona. Lakini wewe na mimi, Mungu ametujalia, tumeifika tukiwa wazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la kumshukuru Mungu wa mwanzilishi sana. Uzima tulionao si kwa uwezo wetu. Mungu wa mama mwanzilishi ndiye anatupatia, anatupa kuamuka, kulala na kuamuka na kuja kanisani. Unajua hata pale nyumbani unapotoka pale kufika hapa kanisani Tena ni muujiza. Kuna vitu vingi vinaweza kuzuia humu njiani usifike hapa, lakini Mungu anakulinda mpaka unafika hapa. Ndio vile Yesu alisema, kesheni maana hamjui saa wala nyakati Bwana wenu atakayokuja. Ukiona mzima je upige makofi. Bwana sana. Ukiamka mzima na ni siku ya kanisa, njoo kanisani. Tena uje upige makofi kwa furaha, uje uimbe kwa furaha, ukijua ya kwamba wakati wako wa kuishi duniani na wa kuondoka aujuaye ni Mungu, si wewe. Wewe kazi yako ni kufurahi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu yuko tayari. Yeye ana neno amepewa kwa ajili ya mwaka mpya huu. Atuambie vile Mungu anataka tuenende, anataka tukaeje, yeye atatuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema akaweze kutuhudumia. Ewe Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu ambaye umemsimamisha katikati yetu Bwana, tukiwa na hakika kwamba huyu ni mtumishi wako Bwana. Wewe unanena naye usiku na mchana, na tunaamini sahihi Bwana tayari umempa neno la kutufaa Bwana, mioyo yetu na miili yetu, ili tutoke hapa Bwana tukiwa tumesaidika. Baba, ninakushukuru kwa kila uliyemleta. Naamini Bwana hukumleta bure, ulimleta ili apate kufaidika. Tujalie Bwana usikizi ulio mwema, ukatupe Bwana unyenyekevu katika roho zetu. Baba, ninakushukuru na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. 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 Asante Bwana Yesu. Mtumishi wa Mungu, kwa heshima na unyenyekevu, karibu utuambie yale ambayo Mungu wa mwanzilishi amekupa.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu. Yesu mwana wa Mungu alisema,
Jesus the Son of God said,
jiwekeni tayari, hamjui siku au saa.
prepare yourselves, because you don't know the day or the hour.
Ni kujaliwa kule kumheshimu Mungu.
Just being able to honor God.
Tabia ya mtu inakuwa mbele kuliko ile ya Mungu.
One's habit becomes ahead more than that of God.
Ni vipi Bwana, niombeeni tu.
How is it, man? I'm so right.
Nyinyi mlitangulia na sisi tuko nyuma.
You preceded and we're behind you coming.
Hajui siku, hajui saa, mfanyeje sasa?
He doesn't know the day, he doesn't know the hour. What do we do?
Hata wengine hujisifia, mimi sijaokoka, lakini nikiangalia hivi wengine hawanifiki hapa.
Some praise themselves. I'm not yourself. But when I look at them, then I'm better than them.
Nilikuwa kamaona ndugu yangu mmoja huku Mwache,
I ought to see one of them brothers at Mwache.
nilikuwa na mama wawili
We had two mothers there, quarreling every day.
kugombana kila siku. Yeye anakosa Jumapili moja, Jumapili nyingine anakuja.
He would miss one Sunday, and he would come on the next Sunday.
Sasa ile aliyokosa ile, nasema mimi juzi nilikuwa hapa na mrudi hapa na makelele, hata wengine nimewashinda na sikuenda kanisani.
Then that one he missed. He would say, I was here the other day. And you came here very noisy. Some of you have defeated, and yet I didn't go to church.
Yeye anaona ana haki tu.
He sees himself being very righteous.
Hatuna haki.
We don't have any rights at all.
Hatuna.
No, we are not righteous.
Haki inatoka kwa Mungu.
Righteousness comes from God.
Sisi ni tunyenyekee, tumshukuru Mungu.
What we need to do is to humble ourselves and thank God.
Mimi siku hii ya leo
Then may I, as this day, we have not thanked God yet.
hatujamshukuru Mungu. Nataka siku ya leo tumshukuruni Mungu.
I'd like us to thank God this day.
Utakaposikiza Injili, halafu tunachukua nafasi ya kumshukuru Mungu.
Whenever you listen to the gospel, I don't take the chance of thanking God.
Vitu vingi vimewekwa mbele.
Many things are kept ahead.
Kukija mafuta ya namna hii tunanunua.
When this type of oil comes up, we buy it.
Viatu vya namna hii tunanunua.
That type of shoes, we buy it.
Kila kitu
Everything.
Weka la Mungu moyoni sasa.
But keep the word of God in your heart now.
Tufanyeni hivyo ndugu zangu, tutakaa duniani tunaishi maisha ya amani, maisha ya furaha, maana tunamuinua Mungu.
Let's do that, my dear brethren. Then we shall stay on this earth living a very peaceful life, very joyful life, because we are exalting God.
Usipomuinua naye hakuinui.
If you don't exalt Him, He doesn't uplift you either.
Hii dunia hii usipomuinua Mungu, Yesu mwenyewe anasema msipoinua mwana wa Adamu
On this earth, if you don't exalt God, Jesus himself says, if you don't exalt the Son of Man,
au msipomsifu,
if you don't obey, maybe if you don't praise him, the stones will praise me.
mawe yatanisifu. Jiwe ni kitu kigumu.
A stone is a very hard thing.
Leo kimpige makofi kumuinua Mungu,
Today, claps its hands in exalting God.
alafu tunasema yeye maana aliyetengeneza ni Mungu.
And then we say, yes, because it's God who made them.
Kwa hivyo ndugu zangu, tumekuwa hapa, Mungu akatulinda, majaribu hayakosi.
Therefore, my dear brethren, we've been here. God protected us. Trials are always there.
Na ukiona kitu kimefanyika, shetani hakulenga hicho, alikuwa anataka kuangamiza kabisa, lakini Mungu hutuokoa.
And if you see anything having happened, the devil didn't aim at that thing. He wanted to destroy completely. But God normally saves us.
Kwa hivyo tuendeleeni kushukuru Mungu.
Therefore, let's continue thanking God.
Mshangae kwanza,
Be amazed, first of all.
watu wa kutoka mbali
People who came here from very far
mpaka hapa,
up to this place.
wakaona ni mbali, lakini ni kama karibu tu.
They saw it was far, but it was like very near.
Sasa hili peke yake linafanya mtu aokoke,
Now, this thing alone can make one get saved.
maana walishangaa,
Because they were so surprised.
kumbe iko namna hii, tutaenda.
So this is how it is. We shall go.
Mmoja alisifia wenzake, ndio wakaja na wengine.
One praised this thing for others. That's why they came with so many others.
Hao Mungu aliwajalia kuwaleta.
Them, God enabled them to bring them here.
Kuna mengi Mungu anataka kuyafanya, kama ni kurembesha mji wetu, ni kuongeza kidogo mabehewa.
There's so many things that God wants to do. Maybe it is to beautify our home. And then we have added a bit of these things called tents.
Juzi walikuwa na nafasi nzuri, lakini pamoja na hayo yalimalizwa hivyo hivyo,
They had a lot of good shelves. All the same, they were filled up.
watu wakazidi.
People increased.
Hakuna neno, maana tunataka wasikie neno la Mungu,
It's all right because we want them to hear the word of God.
na tutakuwa tunafanya mapenzi ya Mungu, na tuendeleeni kumuinua Mungu na kazi za Mungu.
And shall be doing the will of God. And let's go ahead to uplift God with the works of God.
Hivyo hivyo tu mtaona hata huko kazini nako mnapandishwa cheo.
Just in the same manner, you'll see yourself being promoted in your jobs.
Tulikuwa Nairobi, kuna askari aliyekuwa tumepewa
There's some policemen who had been given to drive us, and it was in the same way.
atupeleke, na ikawa hivyo hivyo, mkutano kumalizika na yeye amepata cheo.
At the end of the crusade, he was promoted.
Kwa hivyo Mungu ana mipango, Mungu ana mipango.
Therefore, God has plans.
Kwa hivyo tuzidi kusonga mbele, maana tunaona vile ilivyo.
God has plans, therefore, let's continue going forward. Because you see as to how it is,
Tutatafuta wanja mkubwa wa mkutano,
we shall look for a big, big field and big ground for the crusade.
tupate wanja mkubwa
Should get a very big field,
kama hapa na Mariakani na huko Kamunyuni huko chini, watu waingie wasikize injili tu.
like from here to Mariakani and to Kamunyuni down there, so that people can get in there and listen to the gospel only.
Ardhi hii ni ya Mungu,
This earth is of God.
ni ya Mungu.
The land is of God.
Tunataka hiyo ardhi tuifanyie kazi, na tutaomba hapa hata hiyo leo Mungu afanye njia tu, maana hii dunia yote ni mali ya Bwana.
We want to work on this land. And we shall pray right here even today. For God make the way. For the whole of this earth is the possession of the Lord.
Ni lazima tumuombe yeye ili kusudi watu wa Mungu wapewe kulisikia.
We have to pray to Him for the purpose of people of God being made to hear it.
Missionary alifuata wenye kuhusika na viwanja,
We shall follow those lands officers.
akaambiwa wewe umetusumbua kila siku, nataka kiwanja kila siku.
So you're disturbing us every day, wanting a plot.
Haya, shika hii barabara hii kwenda huko Furosi, ukipata mahali ukiona panafaa njoo tuambie.
Okay, go along this road. Going to about Pharaohs there. If you get a place where you find very good, come and tell us.
Basi akashika pole, hata hakwenda mbali, akasema nimepata hapa hapa.
They didn't go far. He said, I've got it just here.
Ndio tuko hapa hata leo.
That's why we're here even today.
Kwa hivyo tuendeni mbele kumshukuru.
Therefore, let's go ahead in thanking Him.
Tunaposhukuru Mungu huwa tunapendeza huyo Mungu.
Whenever we thank God, that way we're pleasing God.
Ndio akasema Aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo.
That's why I said, Anyone with any understanding in his heart will receive instructions.
Kama una akili moyoni, anasema utapokea agizo.
If you have any understanding in your heart, he says you'll receive the commandment.
Ukiagizwa unafanya vile vile.
If you're commanded to do the very same thing.
Hivi tumekuwa mkutanoni, umeagizwa lile na lile.
Right now we were in a crusade, we've been asked to do this and that.
Tushike maagizo hayo, na tunaamini tutampendeza Mungu, na Mungu naye atatupa mema.
Let's go by those commandments and instructions. And we believe that we shall please God. And God will give us so many good things.
Mungu atatupa mazuri.
God will give very nice things.
Hakuna silowezekana.
There's nothing impossible to Him.
Watu wawe na umoja, wawe ushirikiano.
People should have unity and fellowship.
Kila alicho nacho, ulicho nacho, unaona uko pamoja na mwenzako.
Whatever you have, find yourself being together with others.
Tufanyeni hivyo, ulimwengu utajua hawa ni wanafunzi wa Bwana Yesu.
Let's do that. The world will know that these are the disciples of the Lord Jesus.
Na aliyesema hayo ni Yesu mwenyewe.
And the one who said that is Jesus himself.
Alisema mkiwa na umoja, watu watasema nyinyi ni wanafunzi wangu.
He said, once you have unity, people say you are my disciples.
Kwa hivyo tufanye bidii tuitwe wanafunzi wa Bwana Yesu.
Therefore, let's be very diligent to be called the disciples of the Lord Jesus.
Na tukiitwa tu wanafunzi, baraka za mwanafunzi mtaziona.
And once we are called that way, that we are, then we shall get the blessings of the disciples.
Sasa yaliyofanyika ni mengi tena makubwa,
Now then, what was done here is there were so many things and very great ones too.
tena bado yanaendelea kufanyika.
And they continue to be done.
Mambo makubwa tu Mungu anayafanya.
Very great things, in fact. God is doing them.
Sasa kwa sababu Mungu anafanya hivyo, sisi tuendelee kumshukuru Mungu.
And because God is doing that sort of thing, let's not continue thanking Him.
Tumwambie Mungu, hakika haya sijayaona,
Let's tell God, surely we have never seen these things.
yanapatikana kwako haya.
They obtained just from you.
Tumshukuruni Mungu jioni ya leo.
Let's thank God this evening,
Hata tumevuka mwaka huu mwingine.
having crossed over to this other year.
Wengine wana shukurani na wengine hawana shukurani.
Some have gratitudes, but others are not thankful at all.
Tuchukue njia ya kumshukuru Mungu, kumusifu kabisa.
We make a way of thanking God and praise Him fully,
Mambo haya Mungu anayoyatenda ni mambo makubwa, si ya kawaida.
because whatever God is doing now is a great thing. It's not ordinary things.
Amen.
Amen.
Si mambo ya kawaida.
They are not ordinary things.
Watu wanashangaa, watu wanashangaa sana.
People are amazed. People are quite amazed.
Na kwa kweli tutafuteni kuwa na amani zaidi.
And truly, let's look around for more peace.
Tena mjue tukielelezo katika ulimwengu, katika ulimwengu.
And we should know we are an example in the whole of this world. In the world.
Wewe unaonaje tukiwa na mkutano, kila aliye na biashara kake anakuja kuweka hapo kando kando.
How do you find it when we have a crusade? Whoever has his business will come and put it beside our home, our place here.
Tukienda Malindi ni hivyo,
It's the same thing when we go to Malindi.
tukienda Kitale tani zaidi.
It's more when we go to Kitale, in fact.
Tuona watu wanaleta vitu vyao.
We see people bring in their items.
Hata tukiondoka hapo, juzi kuna mmoja aliuza tai hapo
So when we leave that place, there's one who sold ties here, just at the gate.
hapo kwa geti hapo, kila tai shilingi 20.
It was 20 shillings a tie.
Watu wananunua.
People were buying them.
Alipata pesa huyo mtu huyo.
That man got quite a bit of money.
Alafu useme wa Miracle ya bure tu.
And then you say these miracle members are useless.
Wewe nenda polepole, utakuta si bure.
No. Just move very slowly. You find that the thing is not in vain.
Utakuta kumbe ni Yesu yuko hapo ndani hapo.
You'll find Jesus right inside there.
Maneno mazuri kama hayo.
Such good things.
Si kwamba wanataka kusema hivyo.
It's not that they want to say that.
Ni shetani anatia fitina.
And the devil is putting in some discord.
Lakini tufanyeni kazi ya Mungu tena kwa moyo kabisa.
But let's do the work of God wholeheartedly.
Tuendelee mbele kabisa.
Let's go forward.
Jambo hilo linapendeza Mungu.
That thing pleases God.
Na Mungu atafanya kazi tena kubwa.
And God will do some very great work indeed.
Kuna mengi unayataka hupati.
There's so many things you want, but you don't get them.
Kuna mengi unayatafuta huyaoni.
There's so many things you're seeking, but you don't see them.
Lakini ukiwa katika neno la Mungu utayaona.
But if you are in the Word of God, you'll see them.
Tena utayajua.
And you will know them.
Maana Yesu ni njia, kweli na uzima.
Because Jesus is the way, the truth, and the life.
Shida ziko, matatizo yako, lakini Mungu ni mwenye kuokoa matatizo hayo yote.
Problems are there. Complications are there. But God is always saving people from such complications.
Mke wa Ayubu akamwambia mumewe, mkufuru huyu Mungu ufe wewe.
Job's wife told her husband, "Let's blaspheme this God that they may die."
Mbona hata vinashikitisha?
That is becoming very sad now.
Umeugua, hufi, huponi.
You've been so sick for a long time, you don't die, you don't get healed.
Haya yanawezwa na makufuru haya.
And these ones are disabled by this blasphemy.
Kuna njia ukinena hizo unaondoka duniani,
There's a way when you speak about them, you leave this earth.
au ukae duniani, lakini huna baraka, huna
Or maybe you stay on this earth, but you don't have any blessings. You won't have any blasphemies.
makufuru. Mimi hati niowe tu mke mmoja, na wanawake wako tele, hata wengine hawana waume.
You want me to marry just one woman? And there's so many women, some don't have even the husbands.
Anaona ni shujaa wa ajabu.
He thinks he's very courageous at that moment, but no.
Kila neno lina wakati wake.
Everything has got its own time.
Kila neno lina wakati wake.
Everything has got its time.
Ukiona mwenzenu amefanya hivyo, muombeeni, si kutaka kwake, ili asimame kwa la Mungu, watu wazidi kumtafuta Mungu.
If you see your colleague having done that, pray for him. It's none of his will. Let him stand by the word of God so that people may continue seeking God.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana, ndugu zangu nyote nyinyi wa mji wa Mariakani na nje ya Mariakani, tunawashukuru kwa ushirikiano, kwa umoja.
Therefore, I thank God very much. All of you, my brethren, at the city of Mariakani and outside Mariakani, we thank you for this cooperation and the unity.
Nashukuru Mungu sana kwa kuwa pamoja.
I thank God very much for being together.
Aliyekuwa na nyumba, aliyekuwa na mbuzi, aliyekuwa na kuku, tulikula wenyewe hapa kutoka huku na kule.
One who had a house, that one who had a goat, the one who had a chicken. We ate these things right here ourselves, from here and there.
Amen.
Amen.
Hii ni shukurani kubwa sana.
This is very great gratitude indeed.
Mkiwa na moyo huo, mimi nataka niwaambie hivi, hata kama hujaokoka, wewe shiriki tu, sikiza la Mungu na uende.
Once you have that type of heart, what I want to tell you is that even if you're not saved, just partake and listen to the word of God and go.
Sikiza la Mungu, ushiriki, urudi nyumbani.
Listen to the word of God, you partake with us and go back to your house.
Hilo tu peke yake utaokolewa.
Just that alone, you'll be saved.
Amen.
Amen. You will be saved.
Utaokolewa, si bure, Mungu atatenda.
It's not in vain. God will do something to you.
Mimi nataka niwaambie, hii kanisa hapa ilipo hapa, nyinyi wa Mariakani nyote ni yenu,
I'd like to tell you, the far the church has reached at the moment. All of you of this Mariakani, this is your place.
na walio nje ya Mariakani ni kanisa yenu.
And those who are outside Mariakani, still this is their church.
Sasa furahi, maana kanisa unayo hapa.
Now be pleased because of the church right here.
Amen.
Amen.
Wewe furahi.
Just be pleased.
Watu pale stage pale, watu wakiuliza kanisa hapa iko wapi?
People at the stage, when people ask for the church, they are told that one of ours is there.
Ile yetu iko pale na haji, lakini amejiunga kule moyoni.
But it doesn't come. But has joined the church in his heart.
Tufanyeni hivyo na wote hawa watakujaona wako hapa ndani
Let's do that. And you'll find all those people inside the church at one time.
kabisa. Ndugu zangu, hii kanisa ni yao.
Indeed, my dear brethren,
Sasa shetani hataki,
this church is theirs and the devil doesn't want that.
akamwambia wewe una kanisa yako,
He'll say, you have your church.
sisi hatuna kanisa yetu.
We don't have a church of our own.
Kanisa ni ya Mungu.
The church is of God.
Tunajizoeza kuwa watu wa Mungu ili Mungu akaweze kutupa mazuri.
We're practicing to become people of God, for God to be able to give us nice things.
Kuna watu walipata vitu hapa na si washirika tangu missionary mwenyewe.
There are people who got certain items here, and they're not followers. And from the days of missionary himself, one came here being barren, and missionary teaching, it was that during the crusade.
Mmoja alikuja hapa hazai, na missionary anafundisha, alikuwa wakati wa mkutano. Haya, akasimama hapo nje.
Okay. But she stood outside there.
Missionary akasema, yoyote aliye na shida weke mkono pamoja.
Missionary said, anyone has a problem, let him or her put his hands together.
Akaweka mikono pamoja, akaomba.
They put their hands together and missionary prayed.
Kuna mama mmoja alikuwa hapati uzazi.
There was one lady who was barren.
Kutoka siku hiyo akapata uzazi,
From that day, she became fruitful.
anaenda mbele.
She would go forward.
Hata mtoto mmoja anahubiri Injili, maana alitokana na maombi.
One of her children is preaching the gospel because he came through the prayers.
Akiyumba yumba tunamfuata asimame imara.
When he staggers, we follow him to stand very firm.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana ndugu zangu.
Therefore, I thank God very much, my dear brethren.
Sasa kuna kitu ukifanya hicho, hebu soma kitabu cha Yona.
There's something that when once you do it, read the book of Jonah, please.
Kitabu cha Yona, Mungu anatafuta hata sasa ambao wanataka kumuona Mungu.
Book of Jonah. God is seeking even at this moment. All those who want to see God,
Unaweza ukamuona Mungu tena mapema.
you can see God very early indeed.
Yeye akikuta mtu wa kushukuru, ndio hapo hapo Mungu anafanya kazi.
When he meets one who is so thankful, that's where God will start work.
Hapo hapo anafanya kazi tena kubwa.
Just there, God will do some very great work indeed.
Mambo mengine hayafanyiki kwa kukosa shukurani,
Some of these things don't happen because of lack of gratitude.
na mengine yanafanyika kwa ajili ya shukurani.
Others are happening because of the thanksgiving.
Hebu soma Yona 2
Read, please. Jonah chapter 2,
mstari wa 8 mpaka 10.
verse 8 up to 10. Up. Jonah chapter
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Amen.
10. Amen. That they that observe lying vanities forsake their own mercy. But I will sacrifice unto thee with the voice of the thanksgiving. I will pay that That I have vowed salvation is in the Lord. And the Lord spake unto the fish, and it vomited out Jonah upon the dry land.
Yona anasema ameangalia, akachunguza mafundisho, akasema niko mbali, niko mbali.
But Jonah says, he looked around, he examined the teachings, and said, no, I'm very far, I'm very far.
Sasa nitafanya kitu cha kunifanya niwe karibu na Mungu.
Now I'll do something which will make me be very close to God.
Akasema mimi kitu nitafanya, nitatoa sadaka kwa sauti ya shukurani,
He said, the thing I'll do, I'll give out my sacrifice with a very thankful voice,
ili utukufu wa Bwana uwe pamoja nami.
so that the glory of the Lord should be together with me.
Akafanya hivyo.
He did exactly that.
Bwana akazungumza na yule samaki,
Then the Lord spoke to the fish and vomited out Jonah, because he said,
akamtapika Yona, kwa sababu alisema nitamtolea sadaka ya shukurani
I'll go give an offering, a very thankful sacrifice by the voice of thanksgiving.
kwa sauti ya shukurani. Neno shukurani ni neno muhimu.
The word is thanksgiving.
Hata mwanadamu asipofanya hivyo anafanya dhambi.
It's a very important thing. If the human being doesn't do it, he's committing sin.
Haya, huyo ambaye hata jana alikuwa anaenda kazini
Okay, that one who was going to his job yesterday, and he went,
na akaenda, wewe ukabaki, halafu tukose shukurani.
but you remained. And then we were not thankful to God.
Jioni ya leo tutamshukuru Mungu, Mungu kutujalia hata tumevuka mwaka mwingine.
This evening, we shall thank God for God to enable us and to crossing into another year.
Huu ni mwaka wa vigelegele.
This is a year of ululation.
Kuna dada moja hapa
There's one sister here
aliugua ugonjwa ambao mimi
who felt sick, such a disease that I haven't seen.
sijauona mtu anakuwa namna hiyo.
I've not seen anyone being that way.
Halafu hili neno sisi tuone pengine ni kawaida.
And then this word, we find it be so ordinary.
Mimi kinachonitia moyo ni zile kazi.
What encourages me is the works.
Si kwamba kazi nisifanyazo.
It's not the works that I do, no.
Afanyaye kazi ni Yesu.
The one who works is Jesus.
Zile kazi ambazo zinafanyika sisi.
Such works which are happening.
Juzi ndugu mmoja alipata gari nzito, si ya kawaida.
One brother the other day got a very heavy car, not the ordinary type.
Hata ukiangalia hata mwenyewe unajua ni Mungu amwanzilishi huyu.
So when you look at it, you will know this is through the God of the founder, right here.
Hapa hapa hapa. Sasa mambo kama haya tukiangalia na kumshukuru Mungu, tutakuwa karibu na Mungu ndugu zangu.
Now such things, when we look at them and thank God for them, then we shall be very close to God, my dear brethren.
Tutakuwa karibu na Mungu kabisa.
We shall be very close to God. Indeed, the word is gratitude.
Neno shukurani. Yona akashika hiyo huduma.
Jonah had that service.
Akasikika mbele za Bwana.
Then it was heard before the Lord.
Bwana akazungumza na samaki, samaki akamtapika Yona.
The Lord talked to the fish, and the fish vomited Jonah out, showing that even as we thank God and give him thanks, arms of thanksgiving, we shall be vomited out.
Kuonyesha hata sisi tukishukuru Mungu na kumtolea sadaka za kumshukuru tutatapikwa. Tutatapikwa kabisa.
We shall surely be vomited out.
Utatapikwa utoke katika madeni
You'll be vomited out to get out of debt, and so the different complications.
na matatizo mbalimbali. Tutatapikwa tu ikiwa tutamshukuru Mungu na kumtolea sadaka ya kushukuru.
We shall surely be vomited out if we shall thank God and giving him a sacrifice of thanksgiving.
Seme hii ni shukurani yangu.
You say, this is my thanksgiving.
Kwa nini?
Why?
Watu wamekaa salama dunia hii,
People have dwelt very safely onto this earth.
hata vile visa vingi vya uharibifu Mungu ametuokoa.
And those many cases of destruction, God has surely saved us from them.
Si kwamba hazikuwekwa ajali, lakini Mungu ametupigania pamoja na hayo.
Not that the accidents were not there, but God has defended us all through anyway.
Wewe ukiona watu 20 wameenda, alikuwa shetani anataka watu 100 waende, lakini Mungu wa mwanzilishi ni Mungu aliye hai.
When you see people, 20 people having gone, the devil then will have aimed at 100 people to go. But the God of the founder is a living God.
Kwa hivyo watu wa Mungu, shikeni huduma ya kushukuru Mungu.
Therefore, you people of God, go by the ministry of thanking God.
Hii ni huduma ambayo iko mafichoni sana.
This is a ministry which is surely in hidden places.
Hata watu wanafanya kupitia hapo.
People just pass through there.
Kuna sehemu moja hapa chini hapa naitwa sijui mafichoni, sijui kafichoni.
There's one area down there. They call it Mafichoni or something.
Haya.
Okay.
Sasa kuna watu wanajificha huko.
Now there are people who hide themselves there.
Ukaanza msako hapa, utaona wanatoka mbio,
If a search goes to that place, you'll find them coming away first because they had hidden themselves.
maana walikuwa wamejificha. Ndio tuko hapa ili kumwinua Mungu wa mwanzilishi kwa kazi kubwa ambazo anazifanya.
That's why we're here, so as to exalt the God of the founder for such great works he's doing.
Lakini neno shukurani ndilo jioni ya leo tutamsifu Mungu nalo.
But the word thanksgiving, that's why I should praise God with it this evening.
Tushukuruni Mungu aliyetupa hapa hapa.
Let's just thank God who gave us this place.
Sasa hapatoshi, Kwa sababu hapatoshi.
Now it is not enough. Because it's not enough now.
Sisi tutaendelea kushukuru Mungu, na Mungu atatoa njia.
We shall continue thanking God. And God will give out a way
Hapa pawe mahala tu pa mkutano mdogo Jumatano.
for this to be a place of a small gathering like Wednesday.
Tunataka uwanja yenyewe, ikiwa mpira na uwanja yake tena imejengwa.
We want a real big field. If a football team field has its place and it is built up, the church wants something like that.
Kanisa nataka namna hiyo. Gor Mahia imefunga bwana.
Okay, the Gor Mahia has scored out there in the fields,
Huko viwanjani huko mataa inamulika hapa hata kama ni usiku.
and there's so many lights shining at that place even if it's at night.
Alafu kanisa likose mahala litapata.
And then the church to a place, it will be get it.
Utapata.
It will get that place.
Tupate huko kando huko.
We shall get them somewhere outside.
Saa ingine huwa natembea upande huo.
Sometimes I walk along the side.
Nasema hapa na mkutano hapa.
I say, this place, if we have a crusade, what?
Upande huu kuna sehemu huko.
There are some areas, certain areas up there.
Ngoja tu.
Just wait.
Tutaomba na kuhuzunika Mungu atusikie na tutapata.
We shall pray. I'll be very sorrowful to God so that he may hear us, and we shall get.
Kwa sababu ni mali ya Mungu hiyo.
Because it's God's own possession, that one.
Huko huko porini, huko nje huko
Out there in the forest outside,
kuna sehemu nyingi nzuri tu
there's so many areas which are very good.
ambapo sasa tukapata huko.
Where if we can get a place around there,
Hapa tunakuja kulala tu.
we shall just be coming here to sleep.
Tutakuwa tuna uwanja yetu mkubwa huko.
We shall be having our own very big plot there.
Tunaomba tena hazina zilizofichika,
We shall pray, and the hidden treasures, those fields,
uwanja hizo na mabilioni ya pesa ambazo unafanya kuzisikia na masikio tu, tunataka tufanye kuziona, ndio hizi tunazihesabu.
and billions of money that you hear by your own eyes. We want to see that money in our hands, we're counting it.
Wengine wanaona kama haiwezekani.
Something it is not possible.
Hizo ni mali ya Bwana.
That's the possession of the Lord.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana.
The money and the gold is the wealth of the Lord.
Tukiomba sawasawa na mapenzi yake zitapatikana, zitapatikana.
When we pray according to his will, it will be obtained. We shall obtain them.
Maana zilifanya kufichwa, ziko mahala.
Because they were hidden somewhere.
Sasa tukiomba kwa bidii, hakuna kulaumiana, utakuja kuta magunia na magunia.
Now, when we pray very diligently, without blaming each other, you'll find bags and bags full of the money.
Si maneno matupu.
These are not empty words.
Ndivyo Mungu atakavyofanya,
That's exactly what God will do.
ndivyo Mungu atafanya.
That's what God will do.
Tulianza kuzungumza, kuna makampuni mengi hata hawakumbuki kanisa,
We started talking. There's so many companies who don't even remember the church.
wakaanza kujitokeza.
They started appearing.
Tukapata matofali mazuri sana Nairobi.
We got some very good bricks in Nairobi.
Muhindi mmoja alisema ndio haya, kanisa ijengwe.
One Indian said, here it is, let the church be constructed.
Hivi karibuni kanisa itaanza kujengwa,
The church about to be constructed now.
na tunajua watajitokeza wengi, aliye na mawe, aliye na simiti,
And we know many people will surely appear. One with blocks, one with cement,
zile fedha, yote hiyo ni mali ya Bwana, na zitakuja hapa tufanye kazi sisi, tujenge muji na utajengeka tu.
and whatever money there will be. All those things are the possessions of the Lord. And they'll come here for us to work with them. We construct a home, and it will surely be constructed.
Sisi tuume kama wale siafu wale,
Let's just bite like the red ants. We bite very tightly.
ukimsukuma aondoke, mpaka ufanye kumng'oa kabisa muue.
If you push him away, he cannot leave the place. Maybe you uproot that thing and kill it.
Na sisi tutafanya hivyo, tuume tusiondoke hapo.
And we shall do the very same thing. Let's bite without leaving the place.
Mungu tunataka hivi, Mungu tufanyie hili.
Oh God, we want this thing. Do this for us, God.
Basi anasema nimesikia maombi yenu.
That's all. He says, I've heard your prayers.
Hezekia alilia akasikiwa.
Hezekiah cried and he was heard.
Alilia yeye, Mungu akaona machozi ya Hezekia,
He cried. God saw the tears of Hezekiah.
akasema basi nimemponya, nimemuongeza miaka, hata sisi nasi tutapona, tutaongezwa miaka na kazi ya Mungu itafanyika.
He said, that's all, I'll heal him. And I've added for him certain years. We shall also be healed, and our years will be added, and the work of God will be done.
Kazi ya Mungu itafanyika.
The work of God will be done.
Kazi ya Mungu itatendeka.
The work of God will be done.
Maana sisi sote tu mali yake.
Because we are all his possessions.
Ardhi hii na miti yake ni mali ya Bwana.
This land, all the trees on it are the possession of the Lord.
Fedha, dhahabu ni mali ya Bwana.
Money and the gold are the possessions of the Lord.
Tunataka hizo fedha na dhahabu.
We want all that money and all that gold.
Duniani sijaambiwa, naona hii ndio store hii
I've not been told on earth that there's a store here for cash and the gold.
ya fedha na dhahabu. Hakuna.
No, there's nothing like that.
Hakuna, maana imani haiko ya kuamini hivyo.
It's not there because there's no faith to believe that that thing is possible.
Halafu useme na ni kweli ati.
And then you say, so it is true.
Iko wapi store ya fedha na dhahabu?
Where's the store of money and gold?
Pesa tupu.
All through is money.
Hata ukifungua ni kaharufu tu ka pesa.
When you open it, there's a smell of money there.
Haya, kama kuna kaharufu utakuwa na shida tena.
And if there's that smell, will you have any problem anymore?
Tutaomba Mungu amwanzilisha atatupa, maana ni Mungu akusikia.
We shall pray, and God of the founder will give us, because he's a hearing God.
Tukimuomba atafanya hivyo hivyo,
When we pray him, he'll do exactly that thing.
hata uje ushangae.
Until it amazes you.
Si kama mali hakuna, ziko, ni sisi tuombe hapa leo hapa, tumwambie Mungu tunataka hivi, tufanyie hivi, na Mungu atafanya.
It's not that there's no money somewhere. It's there. We just have to pray today. We tell God we want this. Do this for us, and God will do it.
Mungu atafanya tu.
God will surely do it. He says,
Anasema kwa sababu hiyo
because of that,
umeitii sauti yangu, nitakubariki hata mataifa yote ya dunia waseme huyo amebarikiwa na Bwana.
you have obeyed my voice, I'll bless you until all the nations of the earth will say this man is blessed by the Lord.
Watasema tu.
They'll say it surely.
Sasa kama watasema, ni sisi tuombe.
And if they will say it, it's for us to pray.
Tuombeni kabisa tena kwa moyo.
Let's pray fully and wholeheartedly for God to rejuvenate us, make our lives be very new.
Mungu afanye upya maisha yetu, na tunaamini Mungu atatenda hivyo.
And we believe God will do exactly that.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Mungu anatafuta hata leo.
God is seeking him today.
Tuombeni tena, hata usiwe na wasiwasi.
Let's pray without any worries.
Tunataka fedha na dhahabu, na vitu hivi vinakaa kwa Mungu, na Mungu ndiye mwenye kupeana.
We want money and gold. And these items stay in God's place. And it's God who gives them out.
Tunaomba Mungu utupe.
We pray, God, that you may give us.
Hapo magotini tunaomba Mungu utupe.
When we're kneeling down, we say, we pray that God may give us.
Tunakuuliza Mungu utupe.
We ask you to give us, God.
Unaonekana kama unafanya kazi ya kuchosha bure.
It'll be seen as if you are doing something exhausting and we do nothing, but the day will come up.
Siku inakuja. Kuna hawa watu wawili
There are these two people
hapa Nairobi.
in Nairobi.
Fikiri Nairobi.
I think this is Nairobi.
Sasa shida imewaingilia.
Now then, they had lots of problems in them.
Kula ni shida, kitu chochote maishani mwao ni shida.
Eating was a problem. Everything was a problem in their lives.
Wakasikiza mafundisho
They listened to the teachings.
wakasema, lakini haya maneno si ni ya kweli haya.
They said, but these words, they are very true, aren't they?
Niliwaambia kwanza, niliwauliza hapa Nairobi yote mnasema ni kwa nani?
I told them, I asked them first of all, now where do you say this Nairobi belongs to?
Wakaanza kuangaliana.
They started looking at each other.
Wengi nyinyi mnaishi nyumba za kukodisha, maana huamini ni kwako hiyo Nairobi.
Many of you, you live in rented houses because you don't believe that Nairobi is yours.
Haya, huamini leo kwamba Nairobi ni yako.
Okay, believe today that the whole Nairobi is yours.
Nikasema hivyo.
That's what I said.
Basi kuna dada pale, hilo neno lilimuingia kumbe,
But there was a sister then there that what got right into her.
akasema basi Mungu nifanyie njia.
She said, that's it. Make the way for me, God.
Na tayari Mungu akamfanyia njia,
And God made the way for her straight away.
akanunua wanja yake, akajenga.
She bought her a plot.
Sasa hivi ana nyumba nzuri, yuko ndani ya nyumba yake.
She built a very nice house in which she's inside at the moment.
Aliamini.
She believed.
Sasa kukawa kuna wawili, mtu na mkewe, wana tabu ile ya mwaka.
Now then, there were two, one and his wife, having the same trouble in their days.
Nikasema mkitii sauti ya Bwana Mungu atawainua.
But I said, if you obey the voice of the Lord, God will uplift you.
Utakuja uhesabu pesa hata ushindwe ulale, uanze tena kesho.
You'll come and you'll start counting money until you are defeated, you sleep and start it again next day.
Na wanajua kawaida hasifanyiki hivyo.
And they know normally that thing doesn't happen that way.
Nikaambia najua na vitafanyika.
But I told, I know them, but it will happen.
Mke akajieleza shida vile ilivyo.
The wife informed of herself whatever trouble she had.
Nikamwambia hivi saa hii, nikakwambia utakuja uweke license ya gari hapa, hutaamini.
I told you at this time, if I tell you you have a license in your pocket for your car, you won't believe it.
Na yeye kweli haamini.
And surely she didn't believe.
Hata suruali ya mtoto aliiuza wapate chakula,
She sold a trouser for the child so that they may get food, showing that she didn't have anything.
kuonyesha hana chochote huyu. Kamfundisha, nikamwambia kaa kwa hayo.
I taught her. I said, you abide by them.
Ndugu naye akaja, nikamfundisha, nikamwambia haya sasa pesa ziko, utakuja uhesabu hata uchoke.
The brother came as well. I taught him. I told him, right now, money is there. You'll count such money until you get tired of counting.
Sasa ukisema hayo unaonekana muongo.
Now, when you say those things, it will be seen as if you're lying.
Unasema mhubiri huwa anasema kweli yoyote kabisa ile.
Then the preacher says the truth always.
Haya basi ikawa hivyo.
Okay. Then it was exactly like that.
Akakaa, hakuchukua muda mrefu, akaja akaniambia yale uliyoyasema yamefanyika.
They stayed. They didn't take long. Then she came and told me, whatever you said has happened.
Ehe, hebu nishuhudie.
Okay, testify to me.
Akasema na kazi mara mbili,
She said, I've got two jobs at the moment.
na hizo kazi zote hizo zina shilingi 50,000.
And both of those jobs, they give her some 50,000 shillings.
Sijui ni 50,000, sijui ni
I don't know whether 50,000 or what. What?
50.
50,000.
Ni ahesabu apumzike, kesho atie vimaji kwenye kabakuli.
Should count and dress, and tomorrow is in the wet sponge.
Haya, maana kama ni mate imekauka.
If it is the saliva, it is now dry.
Hujui kuna baraka za kukausha mdomo.
Don't you know there are blessings of drying up your mouth? You count it until the lips dry up and look for water.
Uhesabu hata mdomo ukauke, utafute maji. Na Mungu aliweka maji maana anajua kutakuwa na kazi kama hicho.
And God kept water because he knew there would be such work.
Tuamini na Mungu atafanya hivyo.
Let's believe and God will do exactly that.
Leo ana mambo mazito makubwa.
Today she has very heavy things and matters and very great ones.
Hizi baraka ndugu zangu, hizi pesa ni zenu nyinyi.
This blessing, my dear brethren, and the money is all yours.
Na watu hawana imani.
But people don't have the faith.
Ana utapata kweli?
They say, will you surely get?
Kuna mabilioni huko zinatafuta mahala.
There's so many billions looking for a place.
Lakini sisi tunaona haiwezekani.
But we think it is not possible.
Tuna imani ya shilingi 2.
We have the faith of 2 shillings.
Nasema hiyo nikipata shilingi 2 basi.
He said, if I get the 2 shillings, that's all.
Hata na imani anajua atapata, maana ni shilingi 2.
In fact, he has the faith knowing that he get because it is only 2 shillings.
Uwe na imani kubwa.
You should have some great faith.
Uwe na imani kubwa ili upate makubwa.
Have some great faith so that we get some great items and great things.
Tuna kazi nazo.
We have some work to do with that money.
Tuna kazi nazo.
We have work to do with that money.
Kazi ya kukula tushibe na kazi ya kujenga mji wa Mungu.
The work to make us eat and be satiated, and the work of constructions to the home of God.
Hayo yote hiyo ni kazi ya Mungu.
All those things are the works of God.
Lakini ili Mungu afanye hivyo, soma hapo hapo Yona hapo.
But for God to do exactly that, read the very same place of Jonah.
Mungu yuko tayari, lakini anaangalia ni nani atakayeyafuata.
God is quite ready, but he's looking as to who will follow these things.
Hebu soma hapo hapo.
Read again, please. Just there.
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu hutoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Then that they that observe lying vanities forsake their own mercy. But I will sacrifice unto thee with the voice of thanksgiving. I will pay that that I have vowed. Salvation is of the Lord. And the Lord spake unto the fish, and it vomited out Jonah upon the dry land.
Sasa si kwamba hizi baraka haziko, lakini hatuna hiyo imani.
Now then, it's not that the blessings are not there, but we don't have the faith.
Wengi tunaogopa.
Some of us are afraid.
Nasema ukiwa na pesa nyingi, ukijulikana wewe dunia hii utalala wapi?
Many of us say, if you have lots of money and you are known on this earth, where will you sleep?
Aliyekupa hiyo tena yeye ana ulinzi.
That one who gave you that money, he has the protection of you and security.
Anasema wale wanaokesha wanakesha bure wale.
He says those who stay awake, they're doing some vain work if the Lord doesn't secure.
Bwana asipolinda, Bwana mwenyewe atakulinda.
The Lord himself will secure you.
Wengi wanaogopa.
Many people are afraid.
Sasa ukiwa na pesa nyingi utaulizwa ulizipata wapi?
Now if you have so much money, you'll be asked where you got it from.
Ni heri nikae tu na 100 basi.
Let me just stay around with only 100 shillings, that's all.
Zote zote mnaacha pesa zenu nyinyi.
Then you're leaving your money.
Hivi na neno pengine unasema amejueje?
Right now you're saying, how has he known?
Kuna pesa zenu huko kwa Yesu.
There's lots of money in Jesus for you.
Ziko kabisa.
The money is there.
Atakayekubali atakuja kwambia.
The one who will agree will come and tell you.
Atakuja aseme sasa tumpe maarifa vile atatoboa hiyo kazi.
He'll say, now give me some prudence for me to go through my work.
Si bure.
It's not in vain
Hadi tupige makofi hapa bure.
that we clap our hands here for nothing.
Tunapiga makofi na Mungu tena atubariki.
No. We're clapping our hands for God to bless us.
Mungu ainuliwe.
Let God be uplifted.
Yona alijua hayo.
Jonah knew those things.
Akasema mimi nitamtolea sadaka kwa sauti ya shukurani.
He said, I give out my sacrifice by the voice of thanksgiving.
Akatapikwa.
So it was vomited out.
Amen.
Amen.
Hata sisi tutatapikwa.
We shall also be vomited out.
Tukae mahala hakuna matatizo.
That we may stay at a place without any complications.
Lakini ili Mungu afanye lingine, tutamshukuru.
But for God to do another thing, we shall thank him.
Tumwambie Mungu asante kutuokoa.
We tell God, thank you for saving us,
Umetulinda mpaka tumevuka mwaka mwingine mpya.
for protected us unto getting through to the new year.
Duniani watu wako wamevuka mwaka huu.
Your people on earth have crossed into this year.
Tunakushukuru kwa kazi nzuri.
We thank you for that good work.
Tena najua utafufua kazi zetu na kila kitu.
And we know you resurrect our works and everything.
Tunashukuru katika njia hiyo.
We thank you in that way.
Na Mungu ataongeza baraka katika maisha yetu.
And God will increase the blessings in our lives.
Maana Mungu yuko tayari.
Because God is quite ready.
Ni sisi tukubali tu shukurani.
It's for us to agree, that's all. Thanksgiving.
Mungu alifanya hili.
God Did this thing.
Mungu ametuwezesha hata tumevuka mwaka mwingine.
God has enabled us. And crossing into another year.
Hapa ni shukurani.
We must be giving out our gratitude here.
Mwaka umevuka, hujapiga mkeo kofi, na we dada hujapigwa kofi, unajua hivyo.
You've crossed through the year without slapping your wife. And as a wife, you haven't been slapped, and you know that.
Shukurani ya Bwana iko wapi?
Where's the thanksgiving for the Lord then?
Mimi leo hata nimepika mchele tena tumekula na ndugu na watoto.
For me today, that I've cooked some rice. I've eaten with the brother and the children.
Tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi.
Oh, we thank you, God of the founder.
Hilo linatakikana hivyo.
That's how it is wanted to be.
Neno shukurani, neno shukurani, neno shukurani.
The word thanksgiving. This word thanksgiving. The word thanksgiving.
Amen.
Amen.
Shukurani ni kitu muhimu sana,
Thanksgiving is a very important thing indeed.
kinamfanya Mungu tuwe karibu naye.
It makes God to be very close to us.
Ungeshangaa watu kutoka Burundi huko, Kongo
We will be amazed for people to come from Burundi, Congo,
mpaka hapa,
up to this place.
na wamerudi wanaandika barua ya kushukuru.
And they've gone back. They've written their letter to thank us, to thank God for that.
Na hizi zote ni kazi za Mungu hizi.
But these are works of God, all of them.
Mbona tusishukuru?
Then why aren't we thankful?
Zamani wageni kutoka mbali ilikuwa ni hapa Taita,
Long time ago, all the guests from far was just at Taita here.
na hata leo tunawahesabu ni wageni wetu, maana walianza.
And even today we count them as our guests because they started off.
Haya, wakija wageni wetu kutoka Taita, Umingu,
Okay. When our guests come from Taita, Wumingu, Makitao, they've come.
Makitao, wamekuja, wako hapa, tunawashughulikia.
Okay, they are here. We take care of them and attend to them.
Kama hujashughulikiwa usije ukasema mmetuacha.
If you have not been attended to, don't say for a second.
Mmekuwa wengi, lazima tuchunguze vizuri,
There's so many of you now, we must examine this thing very well.
watu wetu wasisumbuke, na ndio nyinyi.
That so many people should not suffer, and it's you.
Maana wengine shetani ni muongo, atakwambia haya leo utahujulikani.
Because the devil is a liar. He can tell you, you are not known today.
Mwambie mimi nilikuwa wa kwanza kujulikana mji huu,
You tell him, I was the first one to be known in this home.
kwa hivyo napumzika na nitarudia kazi yangu.
Therefore, I'm resting and I'll go back to my work later.
Kazi ilikuwa kubwa,
The work was very great.
ilikuwa kubwa.
It was very great indeed.
Tukamaliza hapo,
We completed the place that way and went to the Ukamba area and went to Nairobi.
tukaingia hapo Ukambani, tukaingia Nairobi. Kuna wandugu kutoka Nairobi bwana,
We have brethren from Nairobi, man.
tukawa nao hapa, hata leo tunao, hatujawaacha.
We were with them here. We have them even today. We have not forsaken them.
Hatuwezi kuwaacha, pengine tu kutokea lile ambalo hatulielewi tena, hata kama ni mabaya hatukuachi, tuna wewe tu mpaka Yesu aje.
No, we cannot forsake them. Maybe something that we don't understand comes up. And even if it is evil, we shall not leave you. We shall remain with you until when Jesus will come back.
Amen.
Amen.
Tukaona tumevuka Nairobi, tumeingia huko Kitale
We found ourselves having crossed through Nairobi into Kitale and Eldoret.
na Eldoret, tukavuka tuko Uganda huko.
We crossed now, we are in Uganda.
Haya, kama leo tuko Burundi, si tunaenda?
Now if we are Burundi, we are at Burundi today. We are moving on to it.
Mmoja alisema kama gari yaenda mbio,
One said if the car is very fast,
hata unaona kama imesimama,
it will look as if it stopped, and yet it's moving very fast that way because it's very fast.
kumbe inaenda hivyo, ni vile iko kasi, lakini inaenda.
But it's moving.
Kuna gari moja hapa Kinagoni ilikuwa inaitwa Kachetu.
There's one car at Kinagoni. It was called Kachetu, that bus.
Pole pole tu, hata unaweza ukateremuka.
It moved very, very slowly. You can even alight from it.
Watu wanaipenda.
People loved it.
Sijui mliona.
I don't know whether you saw it. Eh?
Inapendwa na watu.
People loved it.
Kila mtu Kachetu.
Everybody says Kachetu.
Maana ni pole pole.
But it was very slow.
Kwa hivyo ikiwa Kachetu alikuweko, haya mengine nayo itakuweko.
Therefore, if Kachetu was there, well, these other things will be there as well.
Itakuweko tu.
They'll be there surely.
Kama hayo ilikuweko, hata hayo mengine yatakuweko.
If those ones were there, then the others will be there as well.
Tusikate tamaa.
We should not give up.
Mungu anasema msikate tamaa, vyote ni vyenu,
God says, just don't give up. All these things are yours.
vyote ni vyenu.
All these things are yours.
Letu sisi ni kuamini tu.
What we need to do, just believe.
Kuna maneno ya kuvunja moyo, lakini wewe songa mbele tu, songa mbele tu, pendeza Mungu tu, furahia tu, shukuru tu.
There are certain words that can discourage you, but all the same, keep on going. Just go forward. Keep on pleasing God. Be pleased. Be thankful.
Mungu akiona kuna kazi kama hiyo katika maisha yetu, Mungu anasema kazi yenu haitakuwa ya bure, haitakuwa ya bure.
When God sees such works in our lives, God says your work will never be in vain. It will never be in vain.
Matendo mema huzalisha matunda mema.
Some good deeds will produce some very good fruits.
Amen.
Amen.
Mungu anatafuta hata saa hii tuzidi kuenda, maana tunaenda mpaka Amerika, mpaka wapi?
God is seeking even at this time. Let's continue going because we're going up to America and then any other farther place than that.
Palipo na mwanadamu tu tutakinyaga hapo,
We shall step on wherever the human being will be, because that's the work of God.
maana hiyo ni kazi ya Mungu. Ni wapi, ni wapi tutaenda tu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Wherever it may be, we shall go for the sake of the work of God.
Wao wanakuja na sisi nasi tunaenda huko tena.
They are coming, and we're going there also.
Watu wa Mungu wako tayari kukaa na sisi, nasi tutaendelea kuomba na kushukuru ili watu wapate kuokolewa, ili Mungu azidi kutupa makao, maana hao watu hao wanataka makao hao.
People of God are quite ready to abide with us and shall continue praying and thanking God so that people may be able to be saved, for God to continue giving us the dwelling places, because all these people need some dwelling place.
Amen.
Amen.
Hao watu wanataka makao ili kusudi lolote wanalolenga lifanyike,
All those people need a dwelling place so that whatever they are aiming at, it should be done.
lifanyike, na tunaamini kwamba Mungu atafanya, maana alianza yeye hii kazi, na kwa sababu alianza yeye, bado tuko safarini, bado safari iko.
It could be done. And we believe that God will do it. God is Him who started this work. And because it is Him who started it, we're still traveling. The journey is still there.
Kuna ndugu zetu pande ile na pande ile,
There are brethren on that side and that other side.
utakuja kuta tuko huko,
You'll find us there.
injili inahubiriwa huko.
The gospel being preached there.
Wiki mbili unaingia ndege,
For 2 weeks we bought a car, an aeroplane, coming back to Kenya again.
unarudi hapa Kenya tena. Ni vipi?
Okay, how is it?
Nimekuja siku wiki mbili hivi nitarudi.
I've come here, but I go back after 2 weeks, and the church assistant has been left there.
Na huko kumeachwa daraja. Kuna madaraja watakuwa hata wako tayari tu.
There's so many church assistants will be there. They are already there, in fact.
Hiyo kazi ikianza nao wanatokijitokeza.
When that work starts off, they'll come up.
Bwana utakuwa daraja na wewe nao mwimbishaji.
Okay, you become a church assistant, and you are a singer here.
Uone tenzi imeshikwa.
You find a book of Psalms having been caught.
Na huku nanyi mkifungua mnaona yeye ni kweli kuna pita kazi pale.
And when you start off, you see them and you say some work is being done there.
Hiyo ndiyo kazi imebaki hapa duniani.
That's the work that has remained onto this earth.
Hakuna kazi kubwa nzito nzuri kama Injili.
There isn't any heavy and good work like the gospel.
Kama Injili.
Like the gospel.
Haya juzi mliona magari hapa.
Okay, you saw some cars here just the other day.
Tunataka
We want
tukae, hata nimekumbuka.
to sit down. And in fact, I've remembered.
Sasa Mungu amefungua mlango wa magari.
Now God has opened the door for the cars.
Ni maneno yaliyotabiriwa.
These are things which were prophesied.
Sasa basi
Now then,
muangalie sana.
just look around very well.
Ukiona unaenda imekwama,
If you see this, you are going but it's stuck.
haya usijifanye makanika hapa.
Okay, don't make yourself a mechanic there.
Simu unayo, gari yangu imekwama hapa.
You got a telephone. You say, my car is stuck here.
Kuna makanika tunao hata hapa.
We have so many mechanics here.
Lakini unaingia mwenyewe na kachandarua likapata hapa.
But you go yourself there with the canvas you got from here.
Wewe ni mtu mkubwa bwana, acha makanika aje.
You're a very big man. Why do you get yourself dirty there?
Je, si ni sawa?
Isn't it all right?
Mwingine atakuja tu amerokota kibuyu pale kina maji, sijui ni maji, sijui ni chang'aa.
But one will just come, having picked some gourd with some water, some illegal liquor in there, and he puts it inside there.
Haya, anatia. Yetu iliharibika hapo hapo ya Changoti hapo Nairobi.
That's where Changoti's car was spoiled at Changoti, at Nairobi.
Tukataka tukatafutiwa maji huko chini.
Somebody went looking for water down there.
Tusije tukaharibu kitu.
We should not spoil anything.
Watu wengi hutaka gari hizi zetu za Miracle.
Many people want our cars. This was Miracle Church.
Wanasema ukitaka kununua gari iliyo hai nenda pale Miracle.
They say if you want to get a car, go to Miracle Church.
Hata kama ni ya zamani, hiyo ina uhai kamili.
Even if it is very old, it's still quite alive.
Ni ule utunzaji.
It's because of the care they are given.
Lakini inatoa, lakini huyu Pastor Manuel nafikiri anaweza mrefu mrefu anaweza kufunga gari huyu.
But I think Pastor Emmanuel can do something here in repairing this car, but where?
Wapi? Mimi ni niweke kiti hapa na wewe kae hapo na injili mashauri.
You give me a chair there and you sit down there. I've got some counseling to do with you.
Basi.
Okay, that's all.
Kutoka hapo ukipiga piga maresi na nguruma ni sawa, ni shukurani hiyo.
So when you move around, resting about, and it goes, it's thanksgiving.
Amen. Lakini sisi kila mtu aingie kutengeneza gari.
But it's not everybody to go inside there to repair the car.
Hizi ni baraka moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
These are blessings straight from God.
Kama kuna tatizo, tafuteni mtu ambaye mna hakika huyu
If there's a complication, just look for a person whom you're very sure that he can do this work.
hii kazi anaiweza. Ili heri hivyo, si kila mtu achokore chokore.
It's not everybody to do something there.
Nyinyi mmeheshimika kabisa, tena sana tena sana, hata hamjapiga makofi mimi naona hapo.
We've been honored very fully right now. Very much indeed. You haven't clapped your hands as you deserve to.
Oh, haleluya!
Hallelujah.
Ni ajabu ndugu zangu, ni ajabu ndugu zangu.
It's a great wonder, my dear brethren. It's a very great wonder, my dear brethren.
Mlionekana si kitu, leo unaonekana ni kitu.
We were seen as nothing. Today we are seen to be something.
Afanye hilo ni Mungu.
The one doing that is God.
Nashukuru Mungu sana.
I thank God very much.
Niliwaambia hakuna mtu atabaki nje.
I told them, there's nobody who will remain outside. No.
Kama ni Mungu mwenyewe amefungua mlango huo, hakuna mtu atabaki kitupu.
If it's God himself who has opened the door, there's nobody who will remain empty-handed.
Hata zinakuja ni kama shati.
They'll become like shirts here, just as many.
Maana shati haisumbui, unapiga kona tu unaja nayo hapo.
So don't get disturbed, get a shirt, go in one corner and bring it here.
Lakini inakuja hapo.
But then these things are coming here.
Sijui inaitwa nini, inaitwa nini.
I don't know what the name is.
Sijui ni hama ziko hapo.
You call it a hammer, you get a hammer here.
Uhame utoke mahala ambapo hakuna gari uende mahala ambapo kuna gari.
Then you shift from a place without a car, you get to a place where you shall get a car.
Kazi kubwa nzuri imefanyika na bado itafanyika.
Such great and good work has been done and will still be done.
Si wa ndugu peke yake, hata wamama.
Not for brothers alone, but even the ladies.
Hata wamama.
Even the ladies.
Mungu hana mipaka, mjue hivi.
God doesn't have any boundaries, you should know that.
Ni sasa mimi nitaenda wapi? Naweza kweli hiyo kazi?
You say, shall I surely be able to manage that work?
Wacha hiyo gari ije na itaitwa yako.
Let the car come and it will be called yours.
Haya, ufanye kuitupa lakini ni yako.
Maybe you'll throw it away, but it'll still be yours.
Mungu anataka kuingia kila mahala, mpaka katika ubongo wetu anataka aingie.
God wants to get into every place. He wants to get even into our brains.
Itakuwa hiyo gari.
Will it be that just a car?
Mungu hana upendeleo.
God doesn't have any favoritism.
Mungu hana upendeleo.
He does not have any favoritism.
Mungu anataka kujitukuza kwako wewe.
God wants to glorify himself in you.
Hata mimi nami na gari.
And you say, so I'll have a car as well?
Si vigumu hivyo.
That's not too difficult to happen.
Si vigumu ndugu zangu.
It's not so hard at all.
Na hii maneno yako hivyo kweli.
And the things are just like that, truly.
Sisi tusimamie la Mungu tu.
Let's just guard that word of God only.
Roho ya utunzaji tunapata.
The spirit of care we're getting.
Kuna pikipiki humu
There are motorcycles here.
nzuri tu, lakini zinabebeshwa.
Very nice. But they're meant to carry so heavy items.
Hata ikiwa iko peke yake haina mzigo, utasikia ngeje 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 ngeje.
So without any luggage, you hear it cranking.
Maana husindiliwa magunia ya makaa na sijui na kitu gani tena.
Because it's loaded with bags of charcoal and some other things. Oh no.
Tufanye kila kitu na kiasi.
Let's do everything with temperance.
Tufanye kila kitu na kiasi.
Let's do everything with a limit.
Amen. Kwa hivyo ndugu zangu, tutaenda kumshukuru Mungu.
Amen. Therefore, my dear brethren, we're going to thank God. He has protected us.
Ametulinda, ametupigania, ametuongoza, ametulisha mpaka tuko hapa.
He has defended us. He has guided us. He has fed us. And to being here.
Tutamshukuru Mungu magotini kabisa.
We shall thank God on our knees.
Tumwambie Mungu tunakushukuru, maana we ni Mungu utendaye makuu.
We tell God we thank you because you are God who does good things and great ones.
Haya ni jambo la kushukuru Mungu.
Okay, something to thank God for.
Kuna dada hapa, dada wa Pastor Ndoro.
There's a sister here, sister of Pastor Ndoro.
Huyu mama huyu,
That lady,
tumshukuruni Mungu, maana hilo tendo lilofanyika si la kawaida.
let's thank God, because whatever happened is not an ordinary matter.
Hii ngozi ichunike yote,
She peeled off her skin
abaki vile tu,
and she remained just like that.
lakini uhai wa Mungu uko hapa ndani,
But God's livelihood was inside there.
uko hapo ndani.
It was in her.
Sasa hivyo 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 hivyo,
Now then, same way and same thing.
hiyo soli, yani hiyo ngozi ya chini kwa uwayo wake,
The skin on her foot, that one peeled out, but she couldn't walk.
hiyo ikatoka, kutembea hawezi. Leo humuona hapa, saa nyingine anakuja hata kwa mkutano hapa.
Today I see her coming even to the crusade here.
Je, ndugu zangu, neno kama hili si linataka shukurani hii?
Now then, my brethren, such a thing needs gratitude, surely.
Hata kama wewe si wewe umefanyiwa,
Even if it's not you who has received that thing.
lakini tunashukuru pamoja nao,
But we thank everything together with them.
maana ilikuwa ni mzigo mzito kwa ndugu, mzigo mzito kwa dada.
Because that was a very heavy burden to the brother, a very heavy burden to the sister.
Mungu akafanya kazi kubwa kuponya, hata mtu anatembea, mtu aliyekuwa hatembei.
God did some very great work there, healing. Now one is walking. One was not walking. Yep.
Muogopeni Mungu ndugu zangu.
Let us fear God, my dear brethren.
Mungu anastahili sifa na heshima.
God deserves all the praise we can make and honor on such things.
Vitu kama hivyo watu wangemuona kabisa ni huyu huyu.
People see him, here she is.
Vitu kama vile Tunamuinua Mungu.
Such things, We shall exalt God. We exalt God.
Tunamuinua Mungu. Kumbe Mungu anaweza kufanya hivi.
So God can do this.
Jambo la kushangaza.
A very amazing thing.
Ngozi itoke yote mwilini mwako.
The skin gets peeled out of your body.
Leo huo unatembea, unakula.
And then you're walking today. You're eating.
Hiyo ni neno la ajabu sana.
That's a very wonderful thing indeed.
Neno la ajabu sana.
A very wonderful thing indeed.
Tumheshimu Mungu kwa hilo.
Let's honor God for that.
Tumheshimu Mungu kwa hilo.
Let's honor God for that.
Si jambo dogo, ni neno kubwa.
It's not a small matter. It's very great indeed.
Neno la kutoa machozi kabisa.
A thing that can make one shed tears fully.
Amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, nashukuru Mungu sana.
Amen. Therefore, you people of God, I thank God very much.
Tutaenda kumshukuru Mungu kama umemezwa na samaki.
We're going to thank God. If you're swallowed by a fish,
Yaani matatizo yamekufunga kabisa.
that means the complications are binding you very much.
Yona alitapikwa.
Jonah was vomited out.
Na wewe na mimi nawe tutatapikwa.
And you and I will be vomited out as well. We shall be vomited out surely.
Tutatapikwa tu. Tutakapoenda kushukuru Mungu tutatapikwa.
When we start thanking God, we shall be vomited out.
Hata kama kuna ugumu, kuna uzito,
Whatever hard matter there is, it may be so heavy, the Lord will vomit us out.
Bwana atatutapika. Amen.
Amen.
Yule samaki akamtapika Yona
That fish vomited Jonah out because
kwa sababu alitoa sadaka kwa sauti ya shukurani.
he gave us out his sacrifice with a voice of thanksgiving.
Huyu anasema ni shukurani, huyu naye anasema ni shukurani, huyu naye anasema ni shukurani.
This one says this is thanksgiving. And this one says this is some gratitude for me. And this other one says this is thanksgiving.
Kutakuwa na nguvu nyingine pale za nyinyi wa ndugu na wadada kubarikiwa.
There's be some different strength there for you brothers and sisters to be blessed.
Kwa hivyo tuinamishe vichwa vyetu.
Therefore, let's bow our heads.
Baba wa mbinguni, nakushukuru jioni ya leo umetuleta pamoja. Neno lako ndiyo uzima. Baba, ninakuomba jalia kila mmoja ambaye amekusanyika mahala hapa, maana ni kwa ajili ya utukufu wako. Baba, tunakuja mbele yako kukushukuru kwa kazi kubwa ambayo umetufanyia duniani hapa. Mungu Baba, ninakushukuru kwa kufanya hivyo. Umetulinda wandugu walio karibu na wandugu walio mbali. Baba, umewalinda kila mmoja, umemfikisha mahala pake, mwana wa Mungu. Baba, ninakutukuza na kuinua na kukusifu, maana wastahili sifa kwa mambo makuu ambayo unayafanya. Asante Baba wa mbinguni, ninakushukuru maana unaenda kufanya hivyo. Yona ulimtapika Bwana, asante, utafanya hivyo kwa wandugu na wadada walio hapa. Yoyote aliyemezwa ni siku ya kutapikwa, naamini utatapika watu wako ili waingie katika mema. Baba, ni asante. Ndugu zangu, ikiwa Yona alitapikwa na samaki, kilichosababisha Yona alisema nitamtolea Mungu kwa sauti ya shukurani.
My brethren, if Jonah was vomited out by the fish, what caused it? Because Jonah said, I'll offer to God with voice of thanksgiving, a voice of thanksgiving.
Kwa sauti ya shukurani ilisikika anasema nashukuru
It was heard him saying, I thank God for such great things that God has done for me.
kwa mambo makuu ambayo Mungu amenifanyia. Na alikuwa bado amemezwa na samaki, lakini aliposhukuru samaki akamtapika Yona.
And was still having been swallowed still by the fish. But when he thanked God, the fish vomited Jonah out.
Hakuna mtu ambaye hawezi kutapikwa hapa kwenye matatizo yake.
There's nobody who cannot be vomited out of his problems here.
Nyinyi nyote mlio na matatizo mtatapikwa, maana Mungu ni Mungu aokoaye.
All of you who have complications will be vomited out because God is a saving God.
Kwa hivyo jitayarishe ndugu zangu, tutaenda kumshukuru Mungu, tumwambie Mungu ni asante, umetulinda, umetuwezesha mpaka tumemaliza mkutano.
Therefore, prepare yourselves, my dear brethren. We're going to thank God. We tell God, thank you. You have taken care of us. You have enabled us. And to completing up our crusade, for those who are near and those who are far, you surely save them.
Walio karibu na walio mbali uliwaokoa. Tumwambie Mungu ni asante, unastahili sifa kwa mambo makuu ambayo unayafanya.
Let's say thank you to God. You deserve all the praises for such great things you're doing.
Mungu, wewe uko karibu.
You are very close to us, God.
Sote tumshukuru Mungu, tupige magoti tumshukuru Mungu, na tunaamini Mungu ana mengi atayazidisha kwetu.
Let's all of us thank God. Let us kneel down that we thank God and we believe that God has many things to increase to our places.
Oh Baba asante, Baba asante, na kushukuru Mungu uliye hai, Baba wa mbinguni.
Thank you, Father.
Amen.
Amen.
Twashukuru Mungu ametujalia
We're so grateful to God who has enabled us to pray to God in the way of thanking Him
kumwomba Mungu kwa njia ya kumshukuru kwa yale anayotufanyia,
for all those things He's doing for us.
na hatujafanya hata robo, lakini yeye anatupenda hivyo, kuonyesha tukipenda atafanya makubwa zaidi.
And we haven't done even a quarter, but He loves us in that way, showing that if we love, we'll do some very great things indeed, much greater in fact.
Kwa hivyo hiyo, watu wa Mungu mjue ni shukurani kubwa na ni neno kubwa hilo,
Therefore, you should know, you people of God, there's very great gratitude, and that's a great matter, that one.
neno kubwa sana.
Very great matter indeed.
Musa walipotoka Misri,
When Moses and others left Egypt, by crossing, they held the tambourines and the songs to praise God.
kuvuka tu hivi, matari yalishikwa na nyimbo za kumsifu Mungu, neno shukurani.
The word gratitudes.
Farao na jeshi lake wote kwenye maji.
Pharaoh and his army have been drowned in the water,
Waisraeli wakatembea katika nchi kavu.
but the Israelites walked in very dry land.
Neno tu shukurani, neno shukurani limeachwa nyuma na ni neno kubwa zito sana.
The word is thanksgiving. The word was thanksgiving. It's been left behind as a very great matter indeed.
Neno shukurani, neno muhimu sana.
Thanksgiving is a very important thing indeed.
Maana umepata wewe unashukuru, hujapata wewe unashukuru.
Because if you have got, you thank God for that. If you haven't got, you haven't got, still you thank God for that.
Neno shukurani hata ni neno hata nyumbani mwako.
This word thanksgiving is a thing that you can use even in your house.
Unaweza ukawa na shughuli zako tu, lakini ukawa na kipindi cha kupata nafasi cha kumshukuru Mungu kwa zile kazi Mungu anazozifanya.
You can have your cares here and there, but you have a program of getting some chance of thanking God for the works that God is doing in you.
Si kwako tu, anafanya kwa njia nyingi.
Not only to you, He's doing that in many ways.
Kama yule mama aliyekuwa halali ni yeye, leo anatembea.
Like that lady, she was the one who's not sleeping, today she's walking.
Tusiposhukuru Mungu ni dhambi.
If we don't thank God, we shall be committing sin.
Ni dhambi, kwa sababu hata kuna watu wanashukuru hata hajapata kitu.
It's a great sin, in fact, because, in fact, there are people who thank God before getting anything.
Wenye ukoma walitumwa wakaoge,
The lepers were sent to wash.
kufika njiani sijui turudi au tuende, maana waukoma hakubaliki.
By the way, they said, I don't know whether to return or keep on going, because any leper is not accepted.
Lakini mwisho wakaenda wakatimiza
But they went there finally and they fulfilled it.
na wakawa wamepona.
And they were healed.
Sisi nasi hivyo hivyo tuwe na moyo wa kushukuru, tuamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi, tuendelee kumshukuru.
Same thing with us. Let's have a very thankful heart while believing that God is together with us. Let's continue thanking Him.
Hebu tusimame ndugu zangu, tuinamishe vichwa vyetu.
Let's stand up then, my dear brethren. Let's bow our heads.
Sami Msololo atufungie ibada.
Sami Msololo, please close the service for us with prayer.
Maana umekuwa mwema Baba. Tazama Mwokozi, umezungumza ndani ya mtumishi wako e Baba, maana umeona Mungu hatuna ile roho ya shukurani. Mungu umetutendea mengi kwa siku nyingi, lakini hatujakuja mbele zako tukakushukuru Baba. Jioni hii ya leo mtumishi wako Bwana umempa neno hili, nami Mungu nakuregesha shukurani Baba, kwa sababu ya hiyo shukurani ambayo tulikuwa tumekosa siku nyingi, lakini jioni hii Mungu nina hakika Baba umetuumbia kila mmoja aliyekuja mbele zako Mwokozi akakulilia kwa roho yake yote. Nina hakika Mungu umeumba hiyo roho ya shukurani Bwana. Tumeshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote ambayo umetutendea. Tumekuwa na mkutano wa amani Mungu, umewasafirisha watu wako kwa amani, wamerudi wakafika kwa amani Baba, kokote ulikuwa watu wa Baba. Hii ni shukrani kwako Mwokozi. Hatujapata habari mbaya na hata yale tuliyoyasikia Mungu, tuna hakika ya kwamba shetani alikuwa na makusudi makubwa zaidi, lakini Mungu ulikuwa upande wetu. E Mwokozi, pokea sifa na hata shukrani Baba. Angalia tulianza ibada hii mikononi mwako, saa hii Mwokozi nairegesha mikononi mwako Mwokozi, nyumba ya mtumishi wako Bwana zidi kuifunika, nyumba ya mwanzilishi wako zidi kuifunika na kuzilinda kuzibariki na kila jambo unalohitaji Baba. Tazama Mwokozi, fumua watu wako kwa amani, ukawalaze kwa amani Mwokozi. Nimeomba hayo yote Bwana Yesu nikisadiki kwamba umetenda hata na kutimiza, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu. Bwana awabariki sana ndugu zangu.